Oh, guys, sijui kama mambo ambayo yamenifikia ama yenye nayaona peke yangu. Kwenye maisha kila mtu amepitia mambo yake na kila mtu amekuwa kwenye mazingira tofauti, na kulingana na mahali amepitia au changamoto amezipitia zimemfanya amekuwa kile alicho sasa hivi. Lakini unapata mahali hapo ama mahali huyu mtu yupo, bado kuna mtu anamdharau. Mfano mzuri, unapata mtu labda wengi wao ama wengi wetu sisi, kitu inaitwa boarding school, it was an history. Ulikuwa unaisoma kwenye kitabu ama ulikuwa unaiona kwenye picha, wacha niseme hivyo. Yaani ilikuwa ukimwona msee ameitwa kwenye boarding school, huyo ni mtu alikuwa anaheshimiwa sana kulingana na mazingira ulikuwa ndani. Watu wamepitia changamoto nyingi, wenye walikubali hizo changamoto wamejaribu kulainisha maisha yao, na zile vitu ambazo wameona ni sawa zitawafaidi hadi mahali wamefikia sasa. They call themselves people now. Unapata mtu hizo changamoto zote, maybe hata malazi hawakuwa nazo, and unapata hata vizuri shule ni wale watu walikuwa wanaambiwa hata na walimu wazee, ukiendelea hivi huwezi make. Wakajishika mkono, wakajishika roho, wakajipa moyo. Now they are what they are. Alafu wewe mahali upo, labda mtu amepata pesa zake, anakula vizuri, anapiga picha, anakuwekea vizuri, labda ana drive vizuri, saa hii anaishi nyumba nzuri. Wewe uko pale mwenye ulipelekwa boarding school, a national school, ulikuwa unapewa hadi 2000 pocket money, and remember that time you have everything, sukari, Blue Band, hadi at least unaweza ona tu design, unaweza enda shule vizuri hadi unaridhika. Hadi huyo wa maskini akiangalia anauliza tu, kwani hiyo box ni ya huyo mwanafunzi au vipi? I hope unaelewa. Alafu inafika mahali unaanza kumwambia huyu mtu mwenye alisomea kwenye mazingira hayafai kabisa, kila wakati shule ni stress tu, unaanza kusema ameanza kuringa, siku hizi anaturingia, hata ukimpigia simu hawezi chukua. Na kwa kweli ukimwangalia huyo mtu si maringo, ni mahali pesa imemuweka, kwa sababu ameanza kupata kile hakuwa anakiona ama hakuwa anapata. Here you are, na umeanza kabisa kukimbia kumtafuta akwambie, yani akuweke mahali yako, si akuonyeshe namna ya kufika, akuweke tu mahali yako, na hujui zile changamoto amezipitia hadi akafika hapo. Na hii ndio imeua watu wengi, na hii ndio imesumbua watu wengi akili zao. You want to be someone, you don't want to go through the process alipitia. So tafadhali watu, ukiona mtu ameposti pombe yake, ameposti gari yake, Ameposti mali zake. Instead ya kumjudge haraka, kuanza kumwambia siku hizi ni maringo, siku hizi simu hachukuangi juu ako na doo. Enda ukamuulize alifikaje hapo. Hakujaribu mara moja akaenda, alijaribu mara kadhaa akafika mahali yako. Kwa hivyo mtu wa mwenye ako na pesa zake, amenunua simu mzuri, ako na kila kitu kizuri, unaona ako sawa, alitoa jasho. Jifunze kitu.